Kuhudumiwa zaidi ya wake zake haikutosha. Badala yake nilitaka nijue kulikuwa na siri gani kwa yule tajiri mpaka kupitia mimi mambo yake yalinyooka. Yule tajiri wa Kisambaa alikuwa ni mtu mzima, nami kwa kuwa damu yangu ilikuwa bado inachemka, sikutaka kuendelea kumsubiri yeye tu ambaye alinishughulikia kwa nadra sana, na ikilinganishwa alinishughulikia kwa ajili ya kuyaweka mambo yake sawa ili yaweze kwenda. Nilipata mtu wangu. Alikuwa kijana ambaye alinipita umri kidogo, ila tuliendana, na huyu kijana alikuwa ni fundi umeme wa huyu mzee tajiri. Ilikuwa rahisi kumpata fundi umeme kwa sababu mimi nilikuwa nabanwa sana na kufuatiliwa na watu wa yule mzee ambao aliwaweka bila mimi kujua. Nilimaliza haja zangu kwa fundi umeme kila nilipokuwa nimemuhitaji. Nilimpa maisha naye alianza kutakata. Lakini siku moja alinifumbua macho juu ya kile ambacho nilikuwa najiuliza kila siku. Hivi, unajua kwamba wewe ndiye unayemfanya huyu mzee aendelee kuwa tajiri kiasi hiki? Yule kijana aliongea huku akinitazama machoni. Sina uhakika, ila nahisi hivyo. Nilimjibu kisha nikamuuliza, "We umejuaje?" Sio wewe ndiye wa muhimu hapa, ila nyota yako ndiyo inafanya haya yote kiasi kwamba siku ukiondoka huyu mzee anaweza akayumba kiasi fulani. Yule kijana aliongea kitu ambacho kilinishtua. Nyota? Nilishangaa. Una nyota ya utajiri. We, nyota ya utajiri, yani mimi naweza kuwa tajiri. We, unasema kweli? Niliuliza maswali mfululizo kama vile mwehu. Nyota yako ni ya mali na utajiri. Ukiitumia vizuri itakutajirisha zaidi hata ya huyu mzee. Kijana aliuchochea moto ndani yangu na kunifanya nijione tayari mimi ni tajiri. Kivipi na ninawezawezaje kuwa tajiri? Kwa sababu hizi hela za huyu mzee hata sizielewi namna zinavyoisha. Hadi nachoka na haya maisha. Nilimuuliza yule kijana huku nikijifunga vizuri kanga kwa sababu tulikuwa tukiongea nikiwa bado kitandani baada ya kumaliza shughuli. Unataka kujua eh? Utaweza? Yule kijana aliniuliza maswali mawili na kubaki akinitazama. Nami nilibaki nimeduaa kwa sababu niliona ni maswali mepesi ambayo hayakumpasa kunitazama kwa umakini mkubwa kiasi kile. Nilimjibu kwa kutikisa kichwa na ghafla mada ilibadilika. Yule kijana aliongea mambo mengine na mwishowe aliingia bafuni na kuoga, na alipomaliza kujiweka sawa aliondoka. Ndani yangu nilibaki na maswali mengi zaidi ya niliyouliza. Na kila mara nilitabasamu kwa sababu niliamini kwamba tayari mimi ni tajiri na sio mtumwa wa tajiri kama nilivyokuwa najichukulia. Nikiwa nimejipumzisha, simu yangu iliita. Mpigaji alikuwa Mzee Kasim au tajiri wa Kisambaa kama nilivyomtambulisha hapo awali. Mzee Kasim alinijulia hali na kunipa taarifa kwamba anakuja. Nilipokea taarifa na kuanza maandalizi yote ya muhimu ambayo mwanaume anastahili kufanyiwa. Baada ya masaa mawili Mzee Kasim alifika. Nilimtengea maji na kwenda kuoga naye, na baadaye tulirejea mezani na kupata chakula. Ndani yangu nilitamani kumuuliza yale ambayo yule kijana wa umeme alinigusia, lakini roho ilikuwa inasita kwa sababu ya haiba ya Mzee Kasim kuwa ya ukali na ya kufokafoka. Niliwajibika kwa sehemu yangu, na kwa kuwa siku hii ndio ilikuwa siku ya ile shughuli, kila kitu nilikuwa nimejiandaa nacho, na muda ulipofika mtanange ulianza. Tangu mara ya kwanza mimi na Mzee Kasim tulikuwa tukikutana siku ya Jumanne katika wiki ya mwisho wa mwezi. Na hapo mbeleni nitakwambia kwa nini tulikuwa tunakutana siku hizo. Shughuli ilikwisha. Mzee Kasim alijiandaa na kurejea kwa wake zake. Mimi nilibaki peke yangu kama kawaida na kujipumzisha kwa sababu tayari muda ulikuwa umeshakwenda. Nikiwa natafuta usingizi, ghafla simu yangu iliita. Mpigaji alikuwa Jafari ambaye ndiye kijana wa umeme niliyowaambia. Jafari alipiga kunisabahi, na kwa kuwa akili yangu ilikuwa inawaza jambo lile lile alilokuwa ameniambia, ilinibidi nimuulize tena. Hivi Jafari, una uhakika kile ulichoniambia kinawezekana? Kipi Aisha? Jafari aliniuliza. Ile ishu kuhusu mimi kuwa tajiri. Ile inawezekana Aisha, ila sio rahisi kama unavyodhani. Sio rahisi? Nilishangaa.
Sio rahisi Aisha, japo unafaa, ila wewe bado ni binti mdogo, mambo yanaweza kukushinda mapema. Laisto, mambo gani hayo Jafari? Pupa ilinishika na kujikuta nikimkatisha Jafari alichokuwa anakiongea. Mambo ya utajiri waachie wenyewe Aisha. Wewe unadhani Mzee Kasim anapenda kuwa mkali na mtu wa kufokafoka muda wote? Hayo ni yake bwana. Alafu huo udogo unaosema unatokea wapi? Na wewe ndiye uliniambia haya mambo. Sasa hivi nataka nijue, unaanza kujifanya unanionea huruma. Sikia Jafari, mimi sio mtoto na hali niliyoiacha kwetu mimi ndiye najua. We kama unaridhika na maisha ya kupewa pewa, huyo ni wewe. Mimi nipo hapa kupambana babwe. Kama unataka maisha ya hela zaidi ya hizi, hela zaidi ya hizi za msambaa ninazokupa wewe, nifanyie mpango ili nitajirike bwana. Niliongea kama vile najua kila kitakachotokea. Niliamini mambo ni mepesi na sikufikiria kabisa juu ya ugumu wa mchakato wa kupata utajiri. Na badala yake nililenga utajiri tu, kwa sababu hata Mzee Kasim sikuwahi kumuona kama anateseka zaidi ya sharti alilokuwa akilitimiza kwangu, ambalo kwa upande wangu sikuona kama ninaweza kukutana nalo. Jafari alikubali kunisaidia, lakini hakusema atanisaidia kwa namna gani, na ikizingatiwa alikuwa ni fundi umeme tu, sikufikiria kama angeweza kuwa ndiye njia ya kunifikisha kwenye kilele cha utajiri ambao nilikuwa na uwaza. Siku ya kwanza ilipita, si simu wala sura ya Jafari, vyote sikuviona. Siku ya pili pia ilipita kimya, vivyo hivyo mpaka siku ya tatu, na hatimaye ilikatika juma zima. Ndani yangu niliamini nimemuudhi Jafari na ameamua kukata mawasiliano na mimi. Kumbe chini chini kuna jambo lilikuwa limeanza na mimi nilikuwa sijui. Baada ya siku 7, Jafari alikuja ghafla nilipokuwa naishi, na haikuwa kawaida yake kwa sababu alikuwa anamuogopa sana Mzee Kasim. Siku hii hakukaa. Badala yake aliniambia nijiandae, kuna sehemu anataka kunipeleka. Binafsi nilimgomea mpaka pale aliponiambia tunapokwenda na kwa nini tunaenda. Simulizi hii imeandikwa na kusimuliwa nami Victor Ramadhani Kalinga. Ninaipatikana kwa nambari za simu 0620 443 048. Fuatilia simulizi hii kupitia mtandao wa YouTube, Facebook, TikTok na Instagram kwa kuandika Simulizi Daima. Asante kwa muda wako na nikutakie siku njema.